Oe bwana, mbona kuna taarifa hapa mimi naziona yani zinanichanganya kweli. Hivi hawa mashabiki wa Simba mwanangu hawa wana akili kweli hawa? Sasa mbona wanaendelea kuwatia hasira, kuwatia jazba washabiki wao jamani? Unajua kuna watu wanawaamini hawa washabiki wakubwa wa Simba afu vitu wanavyovifanya vya ajabu. Wewe unamuaminisha watu, unaaminisha umma kwamba kuna Mabululu, kuna Faisali, kuna Mpanzu, kuna Pacome. Hivi mbona mnaendelea kuota ndugu zangu wakati saizi asubuhi kumekucha kweupe kabisa, watu wanafanya shughuli zao, wanafanya mahangaiko yao. Mbona mnatesa watu, mbona mnadanganya watu? Alafu kuna muda inabidi washabiki wa Simba kama vipi muwashtaki tu hawa washabiki wenu hawa maarufu maarufu. Sababu wanavyofanya vitu vya ajabu ni maasha na maagizo wanapewa. We Mabululu, huu msimu wangapi mnamsajili? Msimu wangapi mnaahidi watu mnamsajili? Haya, huyo Faisali tangu lini mnaanza kusema mnamsajili? Tunamsajili Faisali, tunamsajili Faisali. Haya, hamjatosha basi. Mmekuja na jambo lingine tena hapa saizi eti Pacome. Hivi nyinyi mna uwezo wa kumchukua mchezaji kutoka Yanga kweli sasa hivi? Kwa Yanga hii ilivyokuwa tamu, Yanga hii sukari, Yanga hii asali, kila mtu anatamani kucheza Yanga. Wewe leo hii rafiki yangu, wewe umtoe mchezaji Yanga umpeleke Simba. Timu ina nuksi, ina magundu, ina ugomvi, ina makasiriko, ina majungu, ina mikopo kibao. Nani anataka kuja kucheza pale? Yaani kacheza Yanga misimu miwili, msimu mmoja tayari ameshusha mjengo kule Afrika Kusini, mjengo wa maana kabisa ambao wachezaji wa Simba miaka yote waliocheza hawana nyumba kama ile. Leo hii wewe unataka atoke Yanga eti aje Simba, na nikakwambia acheni kuzusha propaganda. Mambo yashawashinda, acheni kudanganya watu wenu. Dirisha la usajili limeisha. Nyinyi sijui mnasajili vitu gani sasa hizi? Wachezaji krimu wote washachukuliwa, wachezaji wa maana wote washachukuliwa. Leo hii ndo mnahangaika kusajili watu. Mwisho wa siku mnaona bora tudanganye watu. Mambo gani ya Mandala ndugu yangu, unadanganya sana wenzio. Yaani msemaji wenu anadanganya sana wana Simba. Mimi nawaambia kuna siku nyinyi mtakuja kushikwa mashati na washabiki wenu. Sababu mnavyowafanyia watu wana akili. Wewe kwa Yanga hii kweli ukachukua mchezaji kweli? Mwenye uwezo wa kuchukua mchezaji ni sisi tu, tuna uwezo wa kuchukua mchezaji kutoka Simba kuja Yanga. Na pale tushaambia kuna wachezaji wawili tunachomoa pale. Wawili tunachomoa pale. Na bado Zanzibar Finest kama kawaida. Sisi tunatengeneza bomu la maana. Sisi hatudanganyi mashabiki wetu. Tunawaambia na vitendo wanaviona. Sasa nyinyi mna kazi tangu mwanze kuongea nyinyi mmeongea issue ya Max, mmeongea issue ya Mdasili, leo mmekuja na Pacome, mmeongea Balakonte, hamna hata moja ile kamilika. Alafu washabiki wenu wana kazi ya kuwasikiliza. Hivi washabiki wa Simba ujue nao kuna muda inabidi tuwapime akili ujue. Sababu wanadanganywa, wanadanganywa, wanadanganywa na hawachoki kuamini kudanganywa. Sasa ngojeni niwaambie, safari tutamsajili Mo na Mangungu. Alafu tunampeleka Mo kwa mkopo Singida, tunamchukua Mangungu tunampeleka kwa mkopo JKU. Naona hapo ndo mtatuelewa sasa kwamba sisi tuko serious. Tunacheza na GSM nini? Wewe umchukua mchezaji Yanga saa hizi, umchukua mchezaji Yanga. Au kuna mtu anataka Shabalala mwenyewe anataka kuja kujenga jumba kama lile la Pacome. Alafu leo hii wewe umchukue mchezaji Yanga umpeleke kule kwenye shida, kule kwenye njaa, kwenye dhiki. Acheni mambo yenu bwana, acheni kuwadanganya bwana hawa watu, mimi nawaonea huruma. Yaani kuna muda inafika mimi mwenyewe nawaonea huruma mashabiki wa Simba. Afu nyinyi mnapewa pewa bahasha, mnawadanganya danganya watu, mnazusha propaganda za uongo na kweli. Hivi hayo mambo mtaacha lini Simba? Rudini kwenye mpira, acheni propaganda, acheni janja janja. Mwangalie Engineer Hersi. Pale Yanga anasajili engineer. Wewe una kamati ya usajili, kamati msajili, mchezaji anasajiliwa na kamati. Yaani mchezaji umemwona papo, mkae watu 20 mumjadili. Nani kakwambia? Mchezaji anaonekana na mtu mmoja, anasajiliwa na mtu mmoja tu, bosi anatia hela tu GSM. Bado vyuma vinakuja. Tumewaambia tarehe 20, kuanzia tarehe 20 ni mateso tu. Yaani vyuma vinakuja. Yaani vyuma vinaendelea kutua. Sisi hatuongee ongea, tuna propaganda. Tunasajili tunaweka mezani, tunasajili tunaweka mezani. Salamanda ndo kivutio sasa hivi. Tuna mpango. Mama Samia tunamwambia katika ile inahitaji ile tour inaitwaje ile? Royal Tour ile tunataka tuiweke Salamanda iingie kwenye Royal Tour, kwa sababu watu wanaoingia Salamanda ni utalii tosha. Wachezaji wanaoingia Salamanda ni utalii. Kwa hiyo Salamanda inabidi iingizwe kwenye Royal Tour. Hilo ni ombi naliomba Mama Samia Suluhu Hassan. Liende Royal Tour iangalie pale Salamanda, kuna kila sababu za kuwa kuchukuliwa kama kivutio cha utalii. Sababu tunashuhudia wachezaji wakubwa wanakuja Salamanda. Wewe una mchezaji gani? Mpaka leo una mchezaji gani umemsajili wewe?
Mnadanganya watu Feitoto, Feitoto. Wewe unaweza kumsajili Faisali? Faisali hana akili, Faisali haiko timamu. Yaani timu lina migogoro, timu viongozi tu wenyewe wamelishindwa. Leo hii Faisali atoke aende kule kwenye migogoro. Nani yeye unadhani hapendi bonasi kwa wakati? Unadhani hapendi kupewa hela, kupewa mishahara minono? Wewe unadhani hapendi fan base ya Yanga? We jaribu kuangalia, Balakonte kaja na wafuasi 7,000. Sasa hivi ana wafuasi 56,000. Hiyo ndio Yanga Africa. Mchezaji gani hataki? Unadanganya danganya watu Mandala, unahangaika, unateseka, unapewa 20,000, huyu una kazi kuongea vitu vya uongo kwa 20,000. Acha njaa, njoo Baraka Yanga makumbusho pale nikupe 20,000. Acha kuwadanganya wana Simba bana. Mimi nakwambia ni ukweli. Kuna muda ifike jamani, tuongeeni ukweli. Timu lishajifia, timu limejiozea. Ngoma sio kama nini, Ngoma kakimbia shida. Shabalala kakimbia shida. Yule Noma anaitwa nani Noma yule fullback kakimbia shida na dhiki. Watu wanakimbia shida na bado huko. Yule Chemaloni yule naye anataka kukimbia dhiki. Na za ndani ninazokuambia sasa. Yanga tuna kocha tayari tushampata. Singida wana Gamondi. Sawa, Azam wana Ibenge. Baba anakuambia hiyo nakupa ya ndani za ndani hizo. Tabora anataka kuchukua yule Fadlu. Sasa shauri yenu. Tabora anamtaka Fadlu, mimi nawaambia. Mimi nimeongea na Christina akaniambia Tabora anamtaka Fadlu. Sasa sijui mtakuwa nafasi ya. Mimi nawaambia msimu ujao kama Simba hatoshika nafasi ya 9. Kama hatoshika nafasi ya 9 Simba. Jamani, hey, maajabu ya dunia. Timu haieleweki. Timu imevurugika, timu inanuka. Timu haikamatike, haiangaliziki, nani anataka kukaa, nani anataka kubaki. Wachezaji wana kazi ya yani timu thank you zimekuwa nyingi kuliko usajili. Thank you, kika kidogo, thank you, kika kidogo, thank you. Sasa nyinyi ndugu zangu, nyinyi mmekuja kuwapa watu asante au mmekuja kujenga timu? Semeni tu sisi tu ni timu ya kutoa asante, sio ya kujenga timu. Ifike muda jamani, hebu muangalieni GSM, garibu GSM tajiri.